Yenu na misimamo yenu kama Yanga, pengine kwa picha hii na mwaliko ambao mmeualika, sawa, ni iftari, mnafikiri mmeenda kupeleka ujumbe gani kwenye tukio hilo, na kuhusiana na mambo ambayo pia yanazunguka pamoja na wewe mwenyewe pia inasemekana kama inaweza katokea chochote, pengine mnataka kwenda kulainisha mambo yasitokee?
Hapana, sisi Yanga kwanza hatuna mgogoro na taasisi yote. Yanga haina mgogoro na bodi ya ligi, Yanga haina mgogoro na kamati inayoendesha ligi, Yanga haina mgogoro na TFF, Yanga haina mgogoro na taasisi yote. Yanga Afrika inasimamia misingi na utaratibu ambao taasisi hii tumekubaliana tuifuate. Kwa katika misingi hiyo tukitokea tumekutana katikati, haimaanishi ni mgogoro. Inamaanisha tunatafuta namna ambavyo taasisi hii katika misingi yake na miongozo yake inaamini inafaa na inatakiwa iwe hivi. Kwa sisi pesa hatuna shida na mtu, maana tunawaalika kila mtu. Sisi tuna misingi yetu ambayo tunaifuatilia.
Si ndio hapo kuna 0 sana 10.
Hatuna shida na mtu yote sisi, wala hatuna shida na taasisi yote. Ila linapokuja swala lenye interest na klabu yetu na tukaona jambo hili tunatakiwa tulisimamie, tutalisimamia.
Hapa hapa mmeweka
Lakini haimaanishi tunaposimamia jambo letu sisi tuna ugomvi na wewe au tuna ugomvi na taasisi fulani.
sasa nikiweka na space inaonekana
Sisi tunasimamia misingi ambayo tumekubaliana kwa vile ambavyo tunaona kama Young Africans inatakiwa iwe. Haina maana yoyote kwamba tuna mgogoro na mtu au tunataka kumlainisha mtu, hapana.
ngoja niongee.
Ni iftari, tunafuturu na maisha mengine yataendelea baada ya hapo.
Sorry, kwa hapo hapo wakati unasema hamna mgogoro, ulisema hamna imani na viongozi wa bodi ya ligi, kwa maana ya Mguto pamoja na Almas Kasongo. Huoni kama ni mgogoro huo? Pengine hata wao wanaweza kawa hawajisikii vizuri kuwepo katika tukio hilo ambao mnaona kama wana imani, hamna imani nao. Ni kwenye andiko lenu na maadhimio yenu.
Unachanganya vitu viwili na mwanzo nafikiri nimekuelezea vizuri. Sisi kama taasisi hatuna mgogoro na mtu yoyote na hatuna mgogoro na taasisi yoyote ya Young Africa. Ila kama taasisi inapotokea tunasimamia misingi yetu na taasisi yako ikawa kwenye hiyo njia ya kusimamia misingi yetu, sisi hapo lazima tutakutana. Lakini haimaanishi kwenye makutano yetu hapo kuna shida. Hapo kuna vitu vya kufuatwa kwa mujibu wa kanuni, sheria ambazo zinatuongoza wote ambao tupo kwenye mpira. Kwa hiyo sisi hatujisikii vibaya mtu anapotuongoza kwenye sheria na kanuni na misingi ya haki inavyotaka, basi tunaamini na mtu mwingine hatajisikia vibaya pindi ambapo Yanga Afrika inakwenda kwenye misingi ya sheria, kanuni na taratibu inavyotaka. Kwa hiyo hatuna shida na mtu yoyote. Sisi tumetangaza msimamo wa taasisi ambao tunaamini kabisa ni msimamo sahihi na unatakiwa ufuatwe hapa. Basi hiyo haimaanishi kwamba tuna shida na mtu yoyote. Tunaweza kuwa na msimamo wetu kama taasisi na maisha mengine yakaendelea. Kwa lile la msimamo wetu halijabadilika shehe. Tukafuturu kutoka leo mpaka chungu cha 30, yani tukawa tunafuturu pamoja tu. Msimamo wa Yanga kwenye misingi ambayo imeamua kuisimamia haijabadilika na iko pale pale. Lakini leo ni jambo la ibada, ni jambo ambalo tumeona kama club tuite stakeholders wengine wa mpira ili tupate iftari pamoja, tupate na kuja kufunga bwana. Tupo kwenye kumi la nini ile Lwata? Kumi la pili ni kumi la maghfira, si ndio? Kila mtu anapata nafasi ya kukutana, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu wako. Kwa hiyo hii ni jambo la ibada, halihusianishi kabisa na operation za kila siku za taasisi yetu na taasisi nyingine. Na ndio maana mialiko imekwenda individual na mialiko mingine imekwenda kwa taasisi kwa taasisi. Lengo letu ni kuona kwamba watu wanakutana, tunapata iftari, tunafanya ibada pamoja. Lakini haimaanishi kwamba tukiwa tunafuturu pale eti ndio msingi au msimamo wa Yanga unakuwa umebadilika. Msimamo wa Yanga Sheikh umeshatoka na uko public na ndio umebakia hapo hapo. Hakuna kilichobadilika, hata koma au nukta kufutika hakuna, ndio ule ule. Ila tutafuturu pamoja leo inshallah. Swali la tatu, karibu.
Bwana Dodoma Jiji wako mjini, watakuwa wanacheza kesho na mtani wenu Simba, nao pengine umepata nafasi ya kualika muongee mawili matatu pia kwa
Tumezialika timu zote ambazo zitakuwa na nafasi ya kuja kwenye iftari leo, zote tumezialika. Kwa hiyo kama Dodoma Jiji na wao watapata nafasi wakaribie, kama Simba watapata nafasi, kama maandalizi yao yatakuwa malizika jioni, wakaribie tupate iftari pamoja. Ni jambo la ibada, sio jambo la kwenda kujadili wakafungane vipi. Ni jambo la ibada, tufuturu kwa pamoja. Karibu unaweka.
Ally, mimi nataka kufahamu kama
Acha mwaliko mliowapatia bodi ya ligi. Je, katika maazimio yenu wamewajibu lolote?
Okay, anauliza ukiacha mwaliko wa futari ambao tumewapa bodi ya ligi, katika maazimio au msimamo ambao taasisi ya Young Africans iliutoa,